Wachambuzi wanastahili kubalansi story. Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu, lakini pia Ibrahim Ajibu alistahili kadi nyekundu kwa kumchezea Jezi Ducapel Moloko kwa kumpiga kiwiko kama ambavyo alifanya Dr. Khalid Aucho kwake. Mchezo wa Young Africa na Coastal Union kumalizika na Young Africa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mambo yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii, huku mzee wa Kaliua Oscar Oscar akisema Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu, Young Africa wamebebwa katika tukio hilo, kitu ambacho kimepelekea taharuki katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ameendelea kusema mechi ya leo ilikuwa na vurugu sana kwa pande zote mbili, Coastal Union na Young Africa. Kulikuwa na utemi sana na bahati kwa Khalid Aucho kumaliza dakika 90 kwa sababu tukio la yeye na Ibrahim Ajibu, mwamuzi alistahili kumpa kadi nyekundu, lakini akampa kadi ya njano. Ilikuwa ni upendeleo mkubwa sana kwa Aucho, lakini hakufanya kitendo cha kiungwana na mwamuzi kama angeona kwa makini na kitendo hicho kukiona kile ambacho amekifanya kwa kumpiga kiwiko, angepewa kadi nyekundu. Khalid Aucho katika mchezo mwingine tena anaponea bahati katika dakika 90. Hivyo basi Young Africa wanabebwa, Aucho alistahili red card, anasema mzee wa Kaliua. Lakini pia akasema lazima tukubali kuwa Coastal Union ni wazuri zaidi kuliko wekundu wa Msimbazi ambao walikubali kuchukua goli 5-1. Si Oscar Oscar tu mzee wa Kaliua ambaye amekiri kwamba Dr. Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu, kwa maana kwa kitendo ambacho amekifanya kwa Ibrahim Ajibu Migomba ni kama mwamuzi alimbeba kwa kumpa kadi nyekundu. Ndio maana wachambuzi wengi wa soka la Tanzania wanasema Dr. Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu katika mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, licha ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao pekee ambalo limewapa alama tatu muhimu na kuwafanya wakae katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tukio ambalo umelishuhudia Khalid Aucho akimtwanga kiwiko Ibrahim Ajibu Migomba alikuwa anastahili kadi nyekundu kwa madai ya wachambuzi wa soka la Tanzania. Je, wewe kama mwanasoka au mwanamichezo ambao umetazama tukio hilo, ni kweli Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu kwa kumpiga mwenzake? Kwa maana tayari mwamuzi alikuwa ashapuliza kipenga kwamba ni mazambi na Young Africa waanzishe boli, lakini Khalid Aucho akampiga kiwiko. Tukio la kumpiga kiwiko ni baada ya Ibrahim Ajibu kumsukuma Dr. Khalid Aucho na yeye akaamua kulipiza kisasi. Lakini tukio hilo hilo Ibrahim Ajibu alikuja akafanya hicho hicho kitendo kwake Jezi Ducapel Moloko kwenye kipindi cha pili baada ya yeye kuchezewa rafu, lakini pia akampiga kiwiko Jezi Ducapel Moloko. Wengi wamegeuka wanamsema dokta wa mpira, wanasahau pia Ajibu naye alifanya kile alichofanyiwa na Khalid Aucho.